Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ametoa wito kwa Watanzania kushiriki katika kutoa maoni kuhusu mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani wa mwaka 2023, mswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi wa mwaka 2023 na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2023. Biteko ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Mbogwe mkoani Geita katika sherehe za kuuaga mwaka 2023 na kuukaribisha mwaka 2024 zilizoandaliwa na mbunge wa Mbogwe Mheshimiwa Nicodemus Maganga, ambazo zilihudhuriwa na viongozi mbalimbali mkoani Geita wakiongozwa na mkuu wa mkoa Martin Shigela. Dr. Biteko amesema kuwa Mheshimiwa Rais ameshapeleka mswada bungeni iliyosomwa wakati wa mkutano wa 13 wa Bunge na tangazo lishatoka la kuomba wananchi kwenda kutoa maoni yao bungeni kuanzia tarehe 6 hadi 10 mwaka 2024 kuhusu marekebisho ya sheria hizi. Hivyo amesisitiza na kuwaomba Watanzania waende wakatoe maoni yao ili kujenga Tanzania iliyo bora kuliko kubaki nyuma kulalamika. Ameongeza kuwa Rais Samia anafanya kazi kubwa ya kuwaunganisha Watanzania na vyama, dini na makabila mbalimbali. Vilevile anasikiliza malalamiko ya makundi mbalimbali na kuyafanyia kazi, akitolea mfano suala la kuruhusu vyama vyote vya siasa nchini kufanya mikutano yao ya hadhara ili kueleza sera zao na kwamba nia ya rais ni kujenga mshikamano na umoja nchini. Kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu, Dr. Biteko ametoa wito kwa wananchi kuchagua viongozi walio bora na kwamba watu wasigawanyike na kufarakana sababu ya uchaguzi, bali waungane katika uchaguzi huo kwa kuzungumza yale yanayowaunganisha kama vile barabara, maji, umeme na wasiruhusu mtu kupandikiza chuki katikati yao. Amesema hali ya upatikanaji wa umeme wilayani humo itaendelea kuimarika kwani imejengwa njia mpya ya umeme ambayo itapeleka umeme wilayani humo kutokea kituo cha Nyakanazi. Pia itajengwa njia nyingine ambayo itapeleka umeme Mbogwe kutoka Kahama, na pia kitajengwa kituo cha kupoza na kusambaza umeme wilayani humo kama ambavyo ujenzi wa vituo hivyo utakavyofanyika katika wilaya nyingine nchini. Awali, Mkuu wa Mkoa wa Geita Martin Shigela akiwasilisha salamu za mwaka mpya 2024 alisema anaridhishwa na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwenye wilaya ya Mbogwe ikiwemo miradi ya elimu, maji, umeme, barabara pamoja na afya. Kuhusu utekelezaji wa miradi ya umeme mkoani Geita, Shigela amesema kuwa 90% ya vijiji vya mkoa huo tayari vimeshapatiwa umeme na vijiji 50 vilivyosalia kazi ya kusambaza umeme zinaendelea ikijumuisha mipango ya kupeleka umeme hadi kwenye vitongoji. Kwa upande wake, mbunge wa Mbogwe Nicodemus Maganga amemshukuru Dr. Biteko kwa kufika Mbogwe kushiriki na wananchi. Pia amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya nchini na kwa kupeleka fedha nyingi za miradi ya maendeleo wilayani Mbogwe, huku akiongeza kuwa wanajipanga kuifanya wilaya ya Mbogwe kuwa yenye mabadiliko makubwa ifikapo mwaka 2027. Juliet Justad, Ngasa TV.